Sana, lakini wako ametuma watumishi wa Mungu kutoka mikoa mbalimbali. Unapoona hizi sauti za hawa vijana wanahubiri, ni sauti za matumaini, ni sauti ambazo zimekuja na majibu, ni sauti ambazo zimeleta mabadiliko kwenye maisha yenu. Ni kwa sababu mlitegemea waganga wa kienyeji mpaka mkafirisika, lakini jioni ya leo tumekuja kuambia janjarukeni katika jina la Yesu. Ni kwa sababu waganga ni matapeli, na jioni ya leo kimewaka. Nasema aliyeshikilia watoto wako apigwe, nasema aliyekamata mme wako apigwe, nasema hivi aliyeshikilia mafanikio yako apigwe. Ukiona umekaa na jirani yako asemi ya. Mji wa Yerusalemu akatoa machozi. Wewe unafikiri ni kwa sababu gani? Yerusalemu ulikuwa ni mji mzuri sana. Nataka kukuambia ulikuwa na watu wazuri sana, lakini tatizo ilikuwa ni dhambi. Watu walizini kupita kawaida, watu waliwanga kupita kawaida, watu waliuana kupita kawaida, watu walilogana kupita kawaida. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo Yerusalemu ni hapa Chamhawi. Kuna watu ukiwaangalia ni wazuri na wengine ni mabinti wazuri, wako mahali hapa miaka nenda rudi, hawaolewi kwa sababu wamerogwa. Yaani nazungumza hivi na nyewe wakina mama wa mahali hapa jioni ya leo, nazungumza na nyewe wakina mama wa mahali hapa. Utakuta binti anasema ngoja niende mjini nikatafute kibarua, na kibarua ni kibarua kweli. Utakuta mimba ya kwanza anarudi mtoto kwa bibi, mimba ya pili anarudi mtoto kwa bibi, mimba ya tatu ya nne mtoto kwa bibi. Nyewe wakina mama, kataeni kutunza wajukuu ambao hamujui baba zao. Nataka nikwambie jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai, mwaminini Yesu aliye hai. Ninajua injili ya namna hii mnakasirikaga.